Kesho kutwa kwenye moja kati ya pambano ambalo litafanyika weekend hii hapa, na umekuwa ni moja kati ya watu ambao unaonekana ukiwa unajifua na kuonyesha namna ambavyo unahitaji mapambano. Mandonga yuko mezani, imekuja dili ya milioni ngapi utaweza kupanda naye stejini?
Ah, mimi hata 500,000 namfua kwa sababu gani? Huyu jamaa amekuja Arusha afu kaja na mtu wake. Sasa unakujaje kuja kutuchukua CV hapa Chuga eti nimempasua boya moja hapo Chuga, sijui nini. Wewe umetoka na mtu wako huko sijui ni Dar es Salaam, sijui ni Temeke, sijui ni huko Morogoro, unasema unampiga ngumi Pereso. Hebu njoo hapa ukutane na ngumi, kula jembe ukate kona mzee. Hapa tunakuchapa ndonga mpaka unasahau. Tanzania mzee. Umekuja hapa hujatafuta wanachuga, umekuja na kutoka mpasua boya hapo Arusha. Usitumie neno Arusha, rekebisha kauli yako. Kama vipi njoo Chuga, mimi hata kwa 500,000 na kupiga. Iwe ni hapo chumbani na kupiga, wewe unapika diko na mke wako na kupiga vile vile. Iwe ni unaojiwa na presenter na kuchapa vile vile, yani hata kwa 300,000 mimi Mandonga ikatai yani.
Amekuwa akiwafua mabondia ambao pia wamejiaminisha, lakini kwa Maga imekuwa tofauti. Hii ni kwa nini? Nini kile ambacho kinakupa labda namna kuona kwamba unaweza kumkalisha?
Mimi ndo mtetezi wa Mwakinyo, anamtishia tishia sana Mwakinyo. Yule akija kwa mtu kama Masho, kipigo afu namlambisha joka, si unajua? Yule analambishwa joka tu, mbona ni mzee yule. Afu akipigana na wazee wenzia anawaambia kabisa, sisi ukizidisha mambo mengi wewe, si nimekuita kwenye ile pambano, nikugee 300,000, mbona unaanza kurusha ngumi nyingi? Nakupa 300,000 na kupiga mpaka ukome. Kwa hiyo yale mapambano mengi ya kununua hayatutishi kitu. Aje Chuga tena, watu tunajifua, tuko kama Ligado, akutane na Marcelo aloiva, ache kupigana na wazee, nimpige ngumi moja nimvuruge utumbo.
Kuna kipindi ulikuwa unaonekana uko na karibu ukaribu ama na uko na family fulani hivi na familia ya Konde Gang, haswa haswa meneja mwenyewe pale, mtu mzima kuita teacher kama Teacher Konde. Ilikuwa ni nini pale?
Of course mimi nilikuwa ni msemaji wake huku kaskazini, jamaa akaupiga mwingi, mambo kibao tukafanya. Kikosa ilitokea ni bala alivolamba lami kwenye ile show moja hapa kwenye ukumbi mmoja hapo juu. Sasa akasema oh, maarenja hamjaarrange mambo vizuri. Sasa anatulaumu nini sisi? Sisi tuko na wewe kila siku tunakupigia promo, tunafanya mambo kibao kwenye kuupiga mwingi utushirikisha, utupigi sisi mambo. Sisi tulinyamaza kwa sababu hujatushirikisha sisi kama mabalozi wako hata kwenye show kutupa hata mchongo tuje kupiga show, na unajua tunaimba hadi makava yako tumefanya na viewers tumelokota, umetukaufishia. Sasa na sisi tukaamua bala kama ni nini, hata mabalozi sitakafite na yapiga chifini. Mbona Diamond kama Yanga kamia kama Simba kuhamia Yanga, sembuse Magavi kukacha ubalozi wake. Mimi watu kibao wananihitaji, ndio maana nikasema ubalozi wanahitaji kila mahali. Yeye akae kwa kutulia, mimi naweza nikahamia sehemu nyingine tu na nikaupiga mwingi. Yeah.
Nimeamua ipo mtaani na unaweza kuambia watu inapatikana vipi, lakini pia wanakuonaje kule mitandaoni?
Of course ingia YouTube andika Maga Double G, kule TikTok ni Maga Wakali Gang, Instagram ni Maga Wakali Gang, ma Facebook ni Maga Wakali Gang, popote huko unanisaka mtoto wa Mama Lolo unanipata.
Tusubirie video baada ya muda gani?
Of course video ni suni tu hapa, watu wakae mkao wa kung'anya, mkao wa kula nilishawaambia, hakuna gabechlo kwenye moklo, watu wa Chuga tuko vizuri.